Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona na kukutuma wewe kuja hapa. Wewe kuja hapa umeonyesha moyo wa thabiti kutaka kumaliza kero hizi Kariakoo. Alishakuja waziri wa fedha hapa mwaka jana, na katika nchi hii hajawahi waziri wa fedha kuja eneo hili, lakini haya yameendelea. Nikuombe la kwanza, wale wote waliokejeli kauli ya rais ya kuwa hizo ni siasa, sisi bunge tutawaita Dodoma na kuwashughulikia. Hilo la kwanza. La pili, nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mazuri unasema mambo ya kago nayo uyasitishe mpaka wajipange vizuri. Shida zipo huko napo vile vile, tunayajua haya na haya yanasumbuliwa haya na kago wengi, mizigo inakwenda mikoani, watu wanasumbuliwa vitu vidogo vidogo. Huku hakuna mtu asiyetaka kulipa kodi, wanalipa kodi vizuri sana, lakini ukianza kuonekana unanyanyuka, unafatwa na kuanza kunyanyaswa. Wanashindwa kujua mitaji hawa wanapata wapi. Kama ulivyosema, kuna watu wamekufa hapa, mtu ananyanyasika mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo nikuombe hili la kago nalo nikuombe ulisitishe mpaka hapo utapojipanga na kuelekea mwelekeo wa halali. Tunachukua nafasi hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumpongeza na wewe, lakini tumpongeze mwenyekiti wa wafanyabiashara pamoja na mkuu wa mkoa, ambaye mwenyekiti huyu tushakuja naye hapa mara nyingi sana, lakini kejeli za kusema ni kauli za kisiasa ni kudharau mamlaka ya rais. Hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu hatuwezi kuwawacha, na sisi bunge tuna sehemu yetu ya kushirikia, kuwaita watendaji wa serikali, kuwahoji na kuwachukulia hatua. Mama Samia hoye!